Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa SMF, make sure umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu punde zinapotokea. Na leo live kutokea jijini Dar es Salaam, watu kadhaa wanahofiwa kupoteza maisha baada ya jengo moja la ghorofa lililopo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi jijini humo kuporomoka. Jengo hili linaelezwa kuwa limeporomoka mapema leo siku ya Jumamosi Novemba 16, ambapo taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda zinaeleza kuwa ndani ya jengo hilo la kibiashara kulikuwa na watu kadhaa waliokuwa wakifanya ununuzi katika maduka ya jengo hilo. Polisi kwa kushirikiana na wananchi wema wanaendelea na juhudi mbalimbali za uokoaji na kusaidia baadhi ya mali ambazo zilikuwa katika majengo hayo. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa bado hakijafahamika chanzo au sababu kamili ya jengo hili kuporomoka. Huyu ni miongoni mwa mashuhuda ambao alikuwepo katika eneo hili wakati ambapo jengo hili linaanguka na wakati ambao juhudi mbalimbali za uokoaji zinaendelea. Msikilize.
Tukio limetokea toka mida ya saa 2 asubuhi, hii ghorofa ndio imedondoka. Tukawa tunaendelea na uokoaji wa kutotoa mali za watu na kutoa watu ambao wako chini, na tumefanikiwa kutoa watu watatu. Katika watu watatu, mmoja ni mzima, no, wawili ni wazima, mmoja amefariki. Mpaka dakika hii watu wako chini wanaomba msaada, lakini vitendea kazi mpaka dakika hii hakuna. Tumeambiwa vinakuja greda, hakuna mpaka dakika hii. Hapa ni greda, greda ikija itatoa mawe kuweka pembeni, watu waweze kuingia chini kutoa watu. Watu wanapiga simu, wako ndani, wanashindwa tuingie vipi. Ndio mpaka dakika hii tunapambana, watu ndio wanaonekana waendelea kutolewa.
Funga humu ndio tumerudishia. Eh? Tumerudishia tu hata tujafunga.